Siku ya furaha. Leo ni siku ya kukaribishana vyakula. Leo ni siku ya kuwatembelea wagonjwa. Leo ni siku ya kwenda kuzuru makaburi. Walaisa yaumi fisqin wa atham, na leo sio siku ya kufanya ufuska na kufanya madhambi. Leo sio siku ya kufungulia madhambi tuliyoyaacha kwa mwezi mzima. Leo ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika katika siku hii tukufu ya leo. Wako binadamu wenzetu wenye nguvu nyingi, wenye akili nyingi, wenye maarifa mengi, ambao na wao walitamani kuifikia siku ya leo, lakini hawajaweza kuifikia. Mimi na wewe Mwenyezi Mungu katupa taufiki ya kuweza kuifikia siku ya leo. Ni lazima tuhakikishe, ndugu zangu, tunaitendea haki siku ya leo. Siku ya leo atakayefanya madhambi, siku ya leo atakayemwasi Mwenyezi Mungu, kwa kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fakaannama asa yauma alwa'id, atakuwa ni kama vile mtu ambaye siku ya ufufuo, siku ambayo watu wamefufuliwa, wako mbele ya Mwenyezi Mungu wanasubiria hukumu, alafu yeye kwa ususuavu wa nafsi yake, kwa ujabari wake, akaamua kumwasi Mwenyezi Mungu mbele yake, ndiyo anafananishwa na mtu atakayemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya leo. Siku ya leo ni siku tukufu sana. Watukufu Waislamu, mkutano huu ambao tumekutana leo unatukumbusha mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza tunalokumbushwa katika mkusanyiko huu tuliokusanyika, mkusanyiko mkubwa, watu kutoka maeneo mbalimbali, kwa taklifu kubwa kutokana na hali ya hewa, lakini tumetulia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malengo yake na faida zake ni mbili, na ukitaka kufahamu utaufahamu ule mkutano wa siku ya mwisho, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukusanya sote na kila mmoja alipo kutokana na matendo aliyoyafanya. Watukufu wa Islam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa utulivu, kwa usalama na amani. Tuendeleze amani ya nchi yetu ya Tanzania, tuendeleze utulivu tuliokuwa nao, kwa sababu Uislamu ni dini ya amani. Uislamu haumruhusu mtu kumbagua mtu mwingine wa dini yoyote. Uislamu haumruhusu mtu kumtenga au kumkejeli mtu mwingine yoyote. Uislamu ni dini ya nasaha, ad-dinu an-nasiha. Uislamu ni dini ya nasaha. Ni vizuri na ni vema tukanasihiana pale ambapo tunaona tumekwenda tofauti, kwa sababu maumbile ya binadamu yoyote hayalingani na maumbile ya binadamu mwenzake yoyote.